Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na kwa tumekutana kupenda zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na madada Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto bana ameweza kupost tena video nyingine kama kawaida. Yeye anafanya matangazo ya nguo zake, anafanya matangazo ya nguo kutoka Mobetto Stylish. Yeye ni mtu ambaye anajihusisha na mambo ya ushonaji wa nguo, vitu kama hivyo. Lakini pia licha ya kuwa watu wanamnanga, wanasema vibaya, but wanasema kwamba she don't care, yani hajali chochote na maisha yanaendelea kama kawaida. Wanamtukana lakini yeye hatishiki na maneno ya walimwengu. Anaendelea na maisha yake. Kikubwa naamini kwamba mimi ninakula, mimi ninavaa, ninafanya mambo yangu, hata kama mtoto hatopata kodi, unajua hatopata nini ile ada ya shule, jamani nataka kusema kodi, hatopata ada ya shule, basi yeye yuko tayari kupambana kwa ajili ya mtoto wake. Unajua Hamisa sasa hivi alikofikia, hawezi tena kukaa analilia kupata pesa kutoka kwa wazazi wenzie kina Diamond, kina Majizo, kwa sababu of course inatakiwa afanye hivyo, lakini pia Hamisa anajiweza kwa sababu pesa ambayo anaingiza kwa sasa ni nyingi sana. Ana biashara zake na ni ambassador pia wa makampuni tofauti tofauti makubwa tu, makampuni ya nywele, Berea kama Berea, kuna Tigo, lakini pia kuna kampuni ya kubeti Playmaster. Unaona, kwa hiyo maana yake unaona ni dada fulani ambaye sasa hivi kiukweli endorsement anazo nyingi. Kwa hiyo pesa ambazo anakuwa anaingiza zinaweza zika afford gharama za watoto wake kusoma shule ambazo wanazitaka. Sasa tuangalie video ambayo kaiposti, afu tuone pia aliandika nini hapa dada yetu Hamisa Mobetto baada ya kuposti hiyo video kwenye page yake ya Instagram. Kwa hivyo kuangalia, akaja akasema kwamba moyo wako ukiwa sehemu sahihi, furaha huwa hailazimishwi. Yaani moyo wako, let's say umempenda mwanamke fulani, yule mwanamke ikawa ndo mwanamke wako sahihi ambaye unamuona kabisa huyu ndo anafaa kuwa na mimi na huyu ndo anafaa kudumu na mimi kwenye maisha yangu, basi furaha anasema kwamba huwa hailazimishwi. Utajikuta tu automatic unakuwa na furaha, unajikuta uko happy kwa sababu ya yule mtu ambaye upo naye. Hamisa yupo na mpenzi wake, lakini watu wengine wanasema kwamba yule mwanaume ambaye yupo naye huwa ni mume wa mtu. Huwa ni mume wa mtu. Kwa hiyo ndio maana anashindwa kumweka public kwa sababu ni mume wa mtu. Kama angekuwa si mume wa mtu basi tungekuwa tunamuona mara kwa mara anakuwa anampost kwa sababu ni wa kwake. Kwa sababu ana date na mume wa mtu ndio maana huwa anamficha tusimjue ni waaje, ni wa aina gani. Ila mwanaume yupo, ila ni mume wa mtu. Kulingana, si maneno yangu, maneno ya wataalamu wa mambo za ndani kabisa akina Juma Lokole ICU, lakini pia na matimu mengine wanakuwa wanasema mambo kama hizo. Wanasema kwamba huyo anasema kwamba kwa kweli kabisa Hamisa, ukiwa sehemu sahihi furaha huwa ilazimishwi. Wanasema kulazimisha furaha ni ugonjwa wa watu wenye roho self esteem. Kulazimisha furaha ni ugonjwa wa watu wenye roho self esteem. Kwa hiyo lazima tuwe makini sana. Unasema kwamba anasema kwamba anakupenda sana Hamisa wangu, anakupenda mno. Wewe ni mama wa watoto wawili lakini bado unaonekana ni mrembo sana. Wasema haswa ndio maana hubabaiki wala kubabaika. Wao wanaongea sana lakini wewe umesimama imara kama mlima Sayuni. Wasema kwa nini wanaume nikiwa okay. Wasema na kunenepa unanenepa sasa hivi unazidi kuwa mzuri tu. Yaani acha wakuongee wakufedheheshe lakini wewe ni mzuri tu, nakupenda sana. Wasema nakupenda sana, nakupenda wewe mwanamke. Wasema kama upo free au una muda njoo DM to chat, okay. Wasema kwamba love you madam.
Nakupenda sana wa Hamisa wangu. Wasema kwamba pata mawasiliano ya mpenzi wako. Wasema jue gizani, nauliza kuna mtu limempata huko? Kuna mtu limempata, maana ujumbe alioandika Hamisa unaenda kwa mtu fulani. Wasema habari kwa wale wanaohitaji video kwa mpara. Okay. Mawakala wa shetani siku hizi ni wengi kweli kweli. Wasema maombi hayasaidii chochote. Wewe angalia Insta story yangu uone ni jinsi gani Dr. Mashete. Okay. Wasema kwamba mrembo Mobeto kama Mobeto. Wasema kwamba mad over. Wasema absolute true kabisa, ni ukweli. Wasema kwamba yes baby keep enjoying, endelea kufurahia maisha. Wasema my boss ready. Wasema kwamba bado najiwazia tu hivi ni kwamba nyie wote mmeshapata vitanda. Oh, wasema kwamba very very beautiful. Wasema kwamba sasa itakuwaje jamani, sasa itakuwaje? Wasema hot than fire. Wasema kabisa mrembo wangu nakupenda, ukweli mtupu Madam Hamisa Mobeto, usisahau vipodozi pendwa kutoka kwetu. Wasema ongeza sauti dada, unavaa vizuri, unapendeza kwelikweli. Wasema kwamba cute as always, wewe ni mrembo sana. Watasema yote lakini Hamisa ni mmoja tu Tanzania nzima, no matter what. Wasema mashallah, akipenda Mungu nitakuja kwako. Wasema unajua kupendeza we dada, sina mimi nikivaa nguo kama hiyo nitapendeza kama wewe au nitakuwa kituko. Anyway, acha tuendelee kukutazama tu lolimodo wetu. Wasema kipo hiki kitambaa dada umependeza eh? Umependeza sana. Natamani na mimi hicho kitambaa nikipate kutoka kwako. Kama kipo niambie nije. Ndio hivyo siku zote waga nasema kwamba unajua unaweza kumuona Hamisa Mobeto kapendeza, kavaa vizuri, nguo yake imemkaa poa, na ukahisi labda nikivaa na mimi nitakuwa hivyo hivyo, lakini mwisho wa siku mambo yanakuwa ndivyo sivyo. Unavaa lakini kupendeza upendezi kama alivyopendeza Hamisa Mobeto. Kwa hiyo inabidi muwe makini sana jamani na hizi nguo ambazo mnakuwa mnaziona Hamisa kavaa. Unaweza kusema na mimi nitakuwa hivyo kama yeye, alafu kaja kukaribikia ukaanza kumlaumu Hamisa Mobeto, oh, nguo yako si imekuwaje kwaje, kumbe ni mwili pia. Mwili unachangia, rangi inachangia mtu kupendeza. Wasema the most beautiful woman in the world. I love you so much baby. Due to your beauty. Congratulations Mobeto, nakupenda sana. Kama ndo mwanamke mzuri, mwanamke mrembo kuliko wote duniani anampenda kwa sababu ya uzuri wake. Wasema dada Hamisa nakupenda wewe. Kitambaa kizuri Hamisa, fanya masiara nini? Pressure pui. Wasema wewe acha tu, na wenye ndoa pressure zimewatawala kwelikweli. Wasema kama kabisa besti yangu nakupenda, Mungu akubariki. Sasa kwamba jipatie okay. Na delivery pia anafanya, nakwambia Hamisa Mobeto yeye anakupatia nguo na delivery pia anafanya. Delivery pia anafanya. Bwana, mimi nisiwe mwongeaji sana. Mimi siwe mwongeaji sana. Wewe comment yako pia tutapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kujihakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baadaye inatokea alama kengele, unaigusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umeturn on notification. Kila tunakupostia basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zote ambazo kila wakati sisi tunakuwa tunapita nazo. Mimi naitwa Kelly, ni Mr. Update wako wa kila leo, wa kila siku, na kazi yangu kubwa ni kusogezea update zote za mastaa wetu kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Usisahau kulike na comments kwa updates zaidi. Ciao.